Tanasha Donna Oketch, mpenzi halali kabisa wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, mrembo huyu bwana, kila kukicha nyota yake inazidi kung'ara sana, na hii inatokana ni kwa sababu ana date na star. Kwa hiyo kama ana date na star, lazima awe star vile vile, au sio? Moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz katunukiwa ni kwamba mwanamke yoyote yule atakayejihusisha kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz basi lazima awe star. Unajua eh? Lazima awe star. Haijalishi kwamba ni rumors kapakaziwa, haijalishi kwamba ni nini, lakini ikishafahamika tu kwa watu kwamba kuna mtu fulani anatoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz basi lazima atakuwa star. Unajua kwa sababu gani anakuwa star? Ni kwa sababu kuna watu wengi sana wako nyuma ya Diamond Platnumz ambao wanafuatilia A to Z maisha ya Diamond Platnumz, hasa wale wanawake. Na yeye binafsi Diamond Platnumz kila siku waga anakiri kwamba moja kati ya fan base ambayo anayo kubwa sana ni ya wanawake, au sio? Kutokana na nyimbo zake, kutokana na the way ambavyo ye mwenyewe anajiweka, ni mtu ambaye anataka fan base ya wanawake wengi sana kuliko hata wanaume, au sio? Kwa hiyo unakuta wale wanawake wengi wote, kila mmoja anapigania au anatamani apate fursa, apate nafasi ya kudate na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku inakosekana, au sio? Kwa hiyo endapo kuna mwanamke mwingine ataonekana kupata hiyo nafasi, basi atafuatiliwa sana, atasemwa sana, kila kitu chake kitachambuliwa sana, historia yake itatafutwa sana. Hii tu ni kwa sababu watu wengi wanampenda Diamond Platnumz. Kwa hiyo jinsi ambavyo mwanamke huyu anazidi kufuatiliwa kila siku, basi ndo jina lake linazidi kukua vile vile. Moja kati ya watu ambao waliweza kujinyakulia sifa ya kujulikana kwa watu wengi mpaka leo ni Hamisa Mobetto, baada tu ya yeye kuonekana kwamba ana date na Diamond Platnumz. Pale awali Hamisa Mobetto alikuwa ni video vixen ambapo aliweza kucheza kwenye wimbo wa Alikiba pamoja na Abdukiba, lakini hakuonekana, hakuwa star vile kama ambavyo aliweza kuonekana baada ya yeye kuweza kucheza kama video vixen kwenye wimbo wa Salome wa Diamond Platnumz. Alafu baadaye ikaja kusemekana kwamba mrembo huyu bwana ana date na Diamond Platnumz. Hapo ndo jina la Hamisa Mobetto likapata kujulikana kwa watu wengi sana, pia kutokana na ile rumors kwamba mrembo huyu kazaa na Diamond Platnumz. Baadaye ikaja kusemekana kwamba ni ukweli kabisa. Diamond Platnumz akajitahidi kukataa mtoto, lakini mwisho wa siku akapelekana mpaka mahakamani, mtoto ikaenda kujulikana kabisa kwamba ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia nyuma, ana watu wengi sana ambao wanamfagilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya ile sifa kwamba ni moja kati ya watu ambao wamezaa na Diamond Platnumz, at the same time waishawahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Moja kati ya sifa ambazo Tanasha Donna akaweza kuzipata baada ya yeye tu kuanza kudate na Diamond Platnumz mpaka leo hii kamzalia mtoto kabisa ambaye ni Nasibu Junior, ni kwamba ameweza kuongeza idadi ya mafollowers wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yaani moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa kwa wepesi, amefanikiwa kwa uharaka zaidi ni kuongeza idadi kubwa ya mafollowers kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama una kumbukumbu vizuri, mrembo huyu toka alipo kutana na Diamond Platnumz kipindi kile ndo anaanza, alikuwa na zaidi ya followers 120,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa sasa hivi jina lake limekuwa, mafollowers wamekuwa ni wengi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana date na Diamond Platnumz. Lakini vile vile licha mafollowers kuongezeka kwa kasi sana mpaka kufikia 1.5 million. Lakini pia ameongeza idadi ya mikataba ambazo anasaini na makampuni mbalimbali, au sio? Kwa hiyo deals hizi zimekuwa ni nyingi sana. Tumemwona hapa juzi juzi ametoka kusaini deal la Infinix, alikuwa ana promote sana simu za Infinix kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadaye tukaja tukamwona amesaini mkataba na kampuni la Bet, lakini baadaye tukaja tukamwona pia ameenda Kenya kusaini pia mkataba na kampuni moja hivi ambalo linahusisha mambo ya kitalii, usafirishaji, au sio? Kwa hiyo inaonekana kwamba mwanadada huyu kila kukicha mambo yanazidi kuwa ni moto, sifa zake zinazidi kuwa kemkemu, watu wengi wanazidi kumfahamu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni moja kati ya watu ambao sasa hivi ni maarufu, au sio? Pale awali alikuwa ni video vixen na yeye pia, ambapo aliweza kucheza kwenye wimbo wa Alikiba pamoja na Christian Bella na Galamia, alikuwa mle, lakini mwisho wa siku hakujulikana sana, hakuwa star wala hakuwa na jina, yani alikuwa tu ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye si mtu wa juu sana kama ambavyo kwa sasa hivi yupo. Ijapokuwa mrembo huyu yeye bwana afuatilii sana mambo ya mtandao wa kijamii.
Kama vile kurushana vijembe na watu tofauti tofauti ambao maybe anakuwa anakutukana au anakufuatilia au anakusema kwa kitu cha uongo. Tanasha Donna yeye bwana hana hizo, yani hata kama ukimsema vibaya yeye bwana si mtu wa kumind, si mtu ambaye ni wa kujibizana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo mrembo Zarina Hassan yeye bwana alivyo, au sio? Zarina Hassan yeye bwana waga kopeshi, yani ukimshamtukana au ukishamchafulia sifa yake, ukishamwambia kitu ambacho akihusiki katika maisha yake, basi mtu ambaye hana uvumilivu anajibu pale pale, au sio? Na moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba yeye bwana ijapokuwa naye pia aliongezewa umaarufu sehemu fulani kidogo baada ya yeye kuweza kukutana na Diamond Platnumz na Zarina Hassan, kwa sababu mrembo huyu kutoka alipokutana na Zarina Hassan na Diamond Platnumz bwana alikuwa ni mtu ambaye ana jina lake mjini, au sio? Alikuwa ni mtu ambaye ana jina, alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu. That's why hata Diamond Platnumz akaamua kuwa naye katika mahusiano. Lakini wengine wote tunaweza tukasema kwamba wenyewe design kama wameweza kuongezewa 100% umaarufu wao umeweza kuongezewa na Diamond Platnumz toka walipokutana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na moja pia kati ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba ndio waliompa umaarufu Diamond Platnumz yeye bwana ni Wema Isaac Sepetu. Wema bwana yeye kipindi kile na date na Diamond Platnumz tayari alikuwa na jina, alikuwa ni Miss Tanzania tayari mwaka 2006, ambapo akaja kukutana na Diamond mwaka 2009, unaona 2010 hapo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Wema bwana yeye sio kwamba alipata umaarufu kutoka kwa Diamond Platnumz, bali alichangia kwa namna moja au nyingine kumsababisha Diamond Platnumz awe maarufu, au sio? Kwa sababu Wema kipindi hiko ndo alikuwa ni maarufu, lakini Diamond Platnumz bwana alikuwa si maarufu. Sasa kuna watu wengi sana ambao kila mmoja anakuja na lake kwamba Diamond Platnumz bwana ndo aliyemtoa Wema hadi asivyo Wema anaongelewa, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki tu kuwa ukweli kwamba Diamond Platnumz bwana ndo aliyetolewa na Wema, kwa sababu Wema tulianza kumuona zamani, alianza kuhiti toka zamani sana kwenye movie ambazo alikuwa anafanya na Kanumba, Miss Tanzania akawa kwa hiyo jina lake lilikuwa ni kubwa, lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz tunaweza tukasema kwamba kwa namna moja au nyingine jina lake hilo limechangiwa sana na Wema Isaac Sepetu mpaka kuja kukua kihivyo, au sio? Kwa sasa hivi haja kubwa ya Watanzania ni kumuona Diamond Platnumz anaoana au anamuoa Tanasha Donna, au sio? Watu wengi sana wanatamani Diamond Platnumz aweze kumweka ndani Tanasha Donna waweze kuishi bwana, waache yale maisha ya kulukaluka, leo yuko huku kesho yuko kule. Wanahitaji watu wakae na familia yake, akusanye watoto wake wote akae nao kwa pamoja, basi aweze kuwapa yale malezi ambayo baba kama baba anatakiwa atoe kwa wana, au sio? Hiyo ndo haja kubwa ya Watanzania kumuona Diamond Platnumz anamuoa Tanasha Donna, anakuwa naye kabisa kama mke wake halali. Na hivi juzi juzi pia ameweza kuthibitisha hilo alipokuwa kwenye harusi ya Queen Darleen, aliweza kuhojiwa na kusema kwamba rafiki zake wote wameoa, yaani ndugu zake wote ambao wamemzunguka Queen Darleen ameolewa, ile timu ya WCB wameoa, kwa kasoro yeye tu. Kwa hiyo inaonekana kama vile anazingua, lakini mwisho siku akaja akasema kwamba ni hivi karibuni tu ataweka kila kitu tayari na ataenda kabisa kumuoa Tanasha Donna kama official wife of Diamond Platnumz. Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu utakuwa wa kwanza kujipatia updates ambazo si kila siku tunaruka nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.